Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Nilishosema tangu mwanzo, na ninaposema nilishosema toka mwanzo, nilishoeleza swala hili miezi mitatu iliyopita. Miezi kwanza ni hivi, ingawa sitakwenda mbele zaidi kwa sababu kuna kesi ya mahakama. Miaka toka serikali ya tano ingie kwenye madaraka, nilikuwa nashambuliwa na Musiba, Cyprian Musiba, kwamba mimi lengo langu ni kumhujumu rais, lengo langu ni kwa rais, lengo langu ni kuivunjia heshima Tanzania kwenye nyuso za mataifa. Mimi ninatembea kukusanya fedha kwa ajili ya kugombea urais 2020. Kwa hiyo hili lilianza kuimbwa mapema sana, kabla hata sijatangaza, kabla hata sijawa na nia. Nikajaribu kuchojoa koti hilo, wapi, nikawa nakandamizwa hivyo hivyo. Nikasema binadamu kwa silika yake, ukimsingizia wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, atakuwa mchawi. Ukimsingizia huyu anataka urais, anasema hapana, huyu anataka urais, hapana, huyu anataka rais, utajiandaa kuwa rais. Huwezi tu kukataa hivi hivi. Kwa hiyo niliveshwa, nikawekwa maneno haya na uongozi wa nchi ukakubali, lakini wakafanya utafiti wao. Sikwenda wilaya yoyote wala mkoa wowote wala kuongea na mjumbe yoyote awe wa halmashauri kuu ya taifa wala kamati kuu. Nilimweleza mimi nataka kugombea urais. Sikuwa nimefanya hivyo, lakini tuhuma dhidi yangu kwamba nataka kugombea urais zilikuwa zinawaka moto kila mahali. Mwaka huu mwezi wa pili tarehe 6 Dodoma, nikiwa kwenye kamati ya maadili, ndio waliniuliza swali hilo kwamba mheshimiwa, nataka kunuia kugombea urais. Nikawaambia kwa mazingira yaliyopo Tanzania ndio nipo tayari kugombea, lakini sijafanya chochote hadi sasa. Na nikamwambia katibu mkuu pale, katibu mkuu, ulikutana na viongozi wote wa CCM Ikulu, nina hakika uliwauliza nani anafanya kampeni za uchaguzi. Nina hakika ulipata jibu sifuri. Na mimi nilishoshiriki uchaguzi mwaka 2015, najua wapi kwa kupita. Ningepita kwa katibu mkuu, ningepita kwa naibu katibu mkuu, ningepita kwa wajumbe wa kamati kuu, ningekuwa nimeshopita tayari kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ningekuwa nimetembea mikoani. Sikuyafanya yote hayo mpaka tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka huu. Sikuyafanya, lakini nilikuwa bombarded siku zote, huyu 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 huyu. Sasa nini kilitokea tarehe 6? Tarehe 6 nilipoulizwa swali hilo, nikasema kwa mazingira ninayoyaona nipo tayari kugombea urais kwa mwaka huu 2020. Nikaambiwa kwamba lakini mheshimiwa, kwa utamaduni wetu hutakiwi kugombea urais wa 2020. Nikajibu, kwa katiba yetu sikatazi kugombea uchaguzi wa 2020. Ikawa draw match. Na utamaduni uliokuwa unasemwa ni upi? Ni utamaduni kwamba baada ya miaka 5 unamwacha rais, alafu baada ya akishamaliza timu yake miaka 10 ndipo unajitokeza kwenda kufanya kwenye uchaguzi. Lakini utamaduni huu ni mbaya. Utamaduni huu wa miaka 5 ni mbaya kwa sababu hayupo yoyote duniani anayeufuata. Ukiona wenzako walitest hii na baadaye wakiacha, haiwezekani uwe peke yako duniani unayofuata mkondo huo. Uchaguzi ni mapambano. Uchaguzi ni sawa na mpira wa Yanga na Simba. Asipotokea Yanga, Simba iko kiwanjani, ule haunogi, kwa sababu inabidi upate tu ushindi wa bure. Hata wewe ukiwa boxer, unakwenda kwenye ngumi, unapoingia kwenye ukumbi pale, unamsubiri mwenzako na huko unaruka, unapiga mazoezi, hata kama ukijua kwamba unaweza kushindwa, lakini ina raha yake. Usipokwenda, yule mwenzako atatangazwa kuwa mshindi kweli, lakini hata ndani ya moyo wako utajua kwa kweli ukushindana.
Ndivyo siasa ilivyo.
Kwa ni kweli unataka kugombea?
Nakuja hapo. Ndivyo siasa ilivyo, kwamba unapokuwa kwenye katiba, kwenye ulingo wa katiba unaruhusu mtu aweze kugombea, kwa kweli unayo haki kabisa ya kugombea, hata kama utafanikiwa, hata kama wewe dhamira yako ni jambo jingine kabisa, unaweza kugombea. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mwaka huu 2020 nataka kugombea.
Unagombea kupitia chama gani?
Sijui, kwa sababu moja, kama CCM itani clear, na nafikiria kwamba inaweza kuni clear, naweza kugombea kupitia CCM. Ni haki yangu na ni furaha yangu na ni furaha ya watu pia kuona watu wakishindana, wala si dhambi kugombea. Na mimi ningeomba kutumia nafasi hii kuambia Watanzania wasije wakadhani hata siku moja kwamba ni dhambi kupambana na rais aliyoko madarakani. Ukidhani kwamba ni dhambi ni ujinga. Hii ni haki yako ya kikatiba. Unayo haki ya kuchagua na unayo haki ya kuchaguliwa. Kama vile nilivyo na haki ya kupiga kura mwaka huu, ninayo haki ya kupigiwa kura mwaka huu. Yaani usiwe na aibu kabisa kudhani kwamba unamkosea mtu. Ogopa katiba, usimwogope binadamu.
Maswali yaliyopo ni kwamba uliadhibiwa ndani ya chama chako kwa kile ambacho kilielezwa kwamba ilikuwa ni sakata juu ya maadili na kuheshimu misingi ya chama chako cha Mapinduzi CCM. Sasa hatuoni uwezekano wa wewe kupitishwa na Chama cha Mapinduzi, na ukichukulia maanani wiki hii ni ya mwisho, unaona bado kuna nafasi?
Uweze ukawa, inawezekana usio na nafasi, lakini unaweza kuwa na haki. Na ila nitalifafanua. Mimi waandishi wa habari wote nilikuwa nasubiri waulize swali moja tu, anafukuzwa kwa sababu gani? Hakuna mwandishi wa habari pamoja na wewe Doto unajua sababu. Unaambiwa tu ni maadili. Maadili gani? Kwa sababu unapofukuzwa lazima iandikwe, tumemfukuza Doto kwa sababu 1, 2, 3. Hakuna Mtanzania anayejua, wala mimi mwenyewe sijui. Huwezi ukamfukuza mwanachama wa CCM eti kwa sababu ya kutaka kugombea urais. Kugombea urais, ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, ni haki ya kila mtu. Hutafungwa, hutafanywa chochote kile, ni haki yako. Kama vile unavyosema nataka nimchague fulani, unayo haki ya kuchaguliwa. Lakini sasa tumejijengea kautamaduni fulani kakudhani kwamba mtu akisema kugombea urais ni jambo la ajabu, ni jambo la uoga, ni jambo la hofu, ni jambo halitakiwi, unamvunjia heshima rais, alafu inakuwa society ya ajabu sana. Sikilizeni, kugombea urais unachohitaji uwe na afya njema. Kwa wenzetu duniani wanachojali, moja, uwe na afya njema, kwamba kabla hujaenda kugombea urais uwe umekwenda hospitali kupimwa. Hapo ndipo akina Doto mnakuja. Lakini mheshimiwa, mbona unaumwa kifafa, utawezaje kazi hii? Haya ndio mambo ya kuulizana, lakini sio kwa sababu kuna mtu tayari yuko pale alafu miaka 5 imetimia, usiende kuomba uchaguzi alafu unaingia kwenye msuguano, kwa nini unataka kuomba? Hapana, that is no sense.
CCM walisema moja ya makosa yako ilikuwa ni sauti iliyovuja mitandaoni ukiwa na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama ambao wenzako walisikika na walitazami, tuliwaona waliomba radhi. Hilo ni kosa unalijutia?
Si kosa, na hili ndio jambo pekee kubwa lililonipeleka kwenye kamati ya maadili ni hili. Na hapa naomba nirudie tena kwa Watanzania wanaotusikiliza. Kudukua ni kosa la kikatiba. Wewe Doto ukinidukua, nikagundua umenidukua na nikapata ushahidi, unashtakiwa kwenye mahakama ya nchi yetu na utafungwa.
Kuingilia faragha.
Ndio. Kwa sababu kudukua ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 8C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachotamkwa pale ni kwamba ni marufuku kumdukua mwenzako. This must stop. Sasa, je, anayedukuliwa? Katiba haitambui kosa la mtu aliyedukuliwa. Yaani wewe mimi ukinidukua, ukanisikia na kusema au na kutukana, mimi sijafanya kosa lolote, kwa sababu primary mistake imefanywa na wewe.
Kwa hiyo wewe uliyenidukua huwezi ukatoka kuniomba kuniambia mimi nikuombe radhi baada ya kunidukua. Wewe inabidi uniambie vizuri nani alikusaidia kudukua, nikujue ili nikushtaki.
Ulichukua hatua gani baada ya kugundua umedukuliwa?
Simjui aliyenidukua. Nilipokwenda kwenye kamati ya maadili niliuliza ni nani, ni Doto kanidukua, wanasema hatumjui. Sasa uweze ukachukulia hatua hewa. Uweze ukamchukulia mtu usiyemjua hewa. Niliwabana kweli pale. Nani aliyenidukua ili nimchukulie hatua kama nyinyi mnavyotaka kumchukulia hatua mtu aliyedukuliwa? Zero. 45 minutes tumecheza pale. Nani aliyenidukua? Tumepata tu habari kwenye magazeti, lakini nani aliyenidukua? Hapana, kwa kweli hatumjui. Ni wewe umenidukua? Hapana. Ni point out everybody. Nani amenidukua? Kwa sababu huyu amevunja katiba. Smart enough hatukumpata ile tu.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambako katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Kwa narudia tena, adhabu yake Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja afukuzwe wanachama. Adhabu kwenye Chama cha Mapinduzi ziko zile ambazo zinaweza zikawa za siri akaambiwa mhusika, na zikawa za wazi, na kanuni yetu inafafanua hiyo. Adhabu ya karipio inasomwa hadharani, adhabu ya kufukuzwa inasomwa hadharani.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.